Vita bado inaendelea ya kwake Zuchu pamoja na Juma Lokole. Oh yeah, bana, hii ni Bongo Matukio TV, ni wakati na wasaa ule ule wa kupeana habari motomoto zinazozidi kutrendi na kuvuma huko mitandaoni. Cha kufanya ili ujiunge nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama mbili za kengele. Ukifanya hivyo tu utakuwa tayari mwanafamilia yetu na hautaachwa na kupitwa na habari yoyote ile inayotrendi mjini kila siku. Noma. Sasa Zuchu pamoja na Juma Lokole wameingia katika bifu zito baada ya Juma kuonekana kumzungumzia vibaya Zuchu kupitia kipindi chao cha Mashamsham pale Wasafi Radio. Sasa Wasafi kwa ujumla pamoja na Zuchu wamekuwa kama kwenye ugomvi fulani hivi. Kwa sababu gani? Wafanyakazi wa pale Wasafi FM wamekuwa wakimzungumzia Zuchu kwa namna tofauti tofauti, hasa katika kipengele cha mahusiano yake kati yake pamoja na Diamond. Katika maudhui mmojawapo na kipindi kimojawapo ambapo kilifanyika ndani ya wiki hii, Zuchu kiliweza kumtouch na kumkwaza kweli kweli. Aliumizwa na kitendo cha Juma Lokole kuweza kuanza kumuingilia maisha yake binafsi, jambo ambalo hata mimi na wewe hamna anayependa wala kusikia na kuona mtu akimuingilia katika maisha yake binafsi. Zuchu akaandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa kule IG ama Instagram na kuweza kufunguka na kumwelezea kama ni barua fulani hivi ambayo ameandika kwenda kwa uongozi wake, akimlenga moja kwa moja Diamond Platnumz, kumtumia maneno na kumwambia kwamba aambie na awe makini na hao wafanyakazi wake, lakini ni kwa nini anakuwa anazungumzwa vibaya kati yeye naye pia ni mfanyakazi wa hapo hapo Wasafi, isipokuwa tu ni taasisi moja, lakini sekta tofauti tofauti wanazozifanyia kazi. Sasa Zuchu hakupendezwa kabisa na haya ambayo yameendelea. I hope umeweza kuona bifu hili zito. Sasa leo Juma Lokole ameonekana kuingia live na Zuchu kujoin pale, wakaanza kuzungumza vile ambavyo mambo yalivyokuwa. Sasa Juma Lokole alionekana yeye kama kuona hana shida wala hana makosa, isipokuwa tu ilikuwa ni kama kipindi tu na amezungumza, na ni kawaida yao huwa wanayaongelea mambo kama haya mara zote. Sasa Zuchu kwa nini aumizwe sana katika hili? Mimi naona kwamba Zuchu ameumizwa sana katika hili kwa sababu Juma amezidi kuchokonoa, haswa mambo ya harusi, ndoa pamoja na bla bla nyingi ambazo Diamond na Zuchu wamekuwa wakizungumza na watu hawazioni. Sasa Juma yeye alichotaka kuona kwamba Zuchu kwa nini anaona kama hajiongezi hivi, anamtupia kama mzigo wa lawama bibie Zuchu. Jambo hilo sasa Zuchu yeye halijampendeza na ndio maana hajataka kabisa kuhusishwa hivyo. Lakini kama ukisoma vizuri ile barua ambayo Zuchu ameiandika pale, amesema ni kama anakandamizwa hivi na kudidimizwa, lakini pia jambo hili linamfanya kama kukosa amani, hivyo linampunguzia kama uweredi wake katika kazi zake za kimuziki, lakini zitamfanya awe na fikra ambazo zitamfanya awe na tatizo, yani ya kupunguza ama kumfanya awe na shida ya afya ya akili, lakini pia hata mwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapendi mambo ya kuzungumziwa vibaya, mambo ambayo yanamchafulia, mambo ambayo yanamweka yeye katika njia na sekta ambayo itamfanya kila siku awe na majuto, kitu ambacho yeye hapendi kiwe hivyo. Sasa baadhi ya wadau kwenye mitandao ya kijamii nao pia wamelizungumza swala hili na kusema kwamba alichokifanya Lokole amemkosea sana bibi Zuchu, hivyo basi anatakiwa wakae chini wayaongee, wayamalize mambo yaishi.